Kuepusha uvunjifu wa amani na vurugu, ni vyema Rais Dr. John Pombe Magufuli aingilie kati swala hili. Hatua zifuatazo zichukuliwe kurekebisha mapungufu makubwa ya uchaguzi huu. Mosi, siku 4 za kuchukua fomu na kurejesha fomu ziongezwe na ofisi zote za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ziwe wazi. Wale ambao walinyimwa fursa ya kuchukua fomu waweze kuchukua fomu, kuzijaza na kurejesha. Pili, kwa kuwa kumekuwa na mapungufu ya wazi ya kupendelea wagombea wa CCM wapite bila kupingwa, wagombea wote waliojaza fomu na kudhaminiwa na vyama vya siasa wateuliwe kugombea nafasi walizoazimia kugombea. Pasiwe tena na kusema kwamba unaondolewa na hivi, hapana. Tayari mambo haya yamefanywa kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo njia pekee ya kuhakikisha watu wanarudisha imani katika swala hili ni kwamba wote waliojitokeza kugombea nafasi ya uongozi waweze kugombea, uteuzi uwe automatiki kwa wote ambao wamejitokeza, wamechukua fomu, wanataka kugombea nafasi hizo. Walioondolewa kwenye daftari la wakazi warejeshwe. Mambo haya matatu yakifanyika, Mheshimiwa Rais, unaweza ukarejesha imani kwa watu. Dr. John Pombe Magufuli ni rais wa Watanzania wote. Ana wajibu wa kujenga imani kwa Watanzania wote kuwa anaheshimu katiba na ana dhamira ya kweli ya kuhakikisha haki za demokrasia ya wananchi ya kuchagua viongozi wanaowataka inalindwa.
Kutokana na hali hiyo, wale wote ambao walichukua fomu na kurejesha fomu zao, walichukua na kurejesha fomu zao, ninazungumza ile asilimia 97.3 walichukua hizo fomu zao na kurejesha, hao wote ofisi, japokuwa kuna wale tumeona kwamba asilimia 32 walipita, lakini tumeangalia kwa busara pana, tusijiangalie sisi kama vyama vya siasa mbalimbali na tukasema tukatoa matamko tu tunajitoa na nini. Tuangalie watu ambao wana utashi kule chini wanataka kushiriki, na ndio maana tulitoa ule muda wa mapingamizi wa rufaa, kutoa chansi zote. Tumetekeleza kwa mujibu wa kanuni kwa kadiri kila kipande kinavyohitaji. Hii ndio maana demokrasia. Hatuwezi kufanya demokrasia kwa kuvunja utaratibu, kila kitu kiende kwa utaratibu. Ndio nimesema kwa mujibu wa kanuni hiyo. Sasa nimetoa mwongozo kwamba watu hao sasa wana haki. Naomba bwana simu yake aweze kuchukua hapa kidogo. Niseme kwamba watu hao sasa ofisi yetu imepima wale waliochukua na kurejesha fomu. Naomba niwaambie hapa hakuna mpira kuweka kwa pani, hakuna kuruka fence, hakuna kukimbia kwenye keji, hakuna kukimbiana hapa. Naomba niwaambie uchaguzi huu hakuna mpira kuweka nini kwa pani. Kama mtu alipanga kuweka kwa pani, basi hiyo kwa uchaguzi huu unaosimamiwa na TAMISEMI hakuna biashara ya mpira kuweka nini kwa pani. Na kama boxing sijui ile mieleka, mtu umewekwa katika keji unajifanya kukimbia, hakuna kukimbia hapa. Hapa hakuna kukimbiana. Nimesema hakuna mpira kuweka nini kwa pani, hakuna kukimbia hapa mpaka kieleweke tarehe 24 mwezi wa ngapi? Wa 11. Wale wote waliochukua fomu na kurejesha wote wataenda kushiriki katika uchaguzi huu wa serikali ya mitaa tarehe 24 mwezi wa 11.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tuna Najua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.